Kimwona Samatta mzuka unapanda. Kimwona Msuva mzuka unapanda. Kimwona Samatta mzuka unapanda. Kimwona Munishi mzuka unapanda. Kimwona Kesi mzuka unapanda. Tanzania woye! Tumetua hapa airport mwanangu, Kidile Mwali kipika Sakola Mkotoko Momilo Sorijabu Bwalokai. Tuko Entebbe airport, tumekuja kupokea watoto hapa. Yani hapa leo, yani hiyo siku ya Jumamosi hiyo Uganda hawatoki. Leo ndo leo, asiyekuwa na mwana alekejiwa, asiyekuwa na macho abandike gololi. Hapa tumetua wanangu, niko na wanangu kabisa. Tumetoka zetu Tanzania kuja kuishi, yani kushirikiana na wenzetu waliokuwepo Uganda, wa Tanzania wenzetu. Wanangu wa Tanzania boya. Mzuka unapanda. Una Faridu mzuka unapanda. Vika. Kama kawaida Kidile Mwali kifika. Bwana Samatta, niambie mwanangu.
Fresh.
Ndio tumekutana Entebbe hapa.
Eh.
Unaambia nini wa Tanzania ndugu yangu kuhusu hii mechi yetu ya Jumamosi?
Hapo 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 hapo.
Mimi nafikiri nishaongea sana kuhusu mechi, lakini haina ngoja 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 ngoja.
Ah bwana wewe hujaongea na Mbwiga bwana Samatta bwana. Bwana kwenye ndondo mimi nakufurahisha wewe kwangu hapo nataka kuleta. Niambie Samatta.
Mimi nafikiri timu iko vizuri, maandalizi yako mazuri na tumekuja kupambana. Tunawaheshimu Uganda, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua.
Atoki mtu au sio?
Haya, ndio.
Ah, mwanangu Samatta, wambagala mwenzangu. Himid Mao, mwanangu mwenyewe. Baba, haya pole na safari. Haya niambie mwanangu, unatuambiaje kuhusu game yetu ya Jumamosi mwanangu?
Tumekuja kupambana, tutapambana na tutashinda kabisa.
Au sio? Kabisa mwanangu, mtoto wa Kagera. Wewe atoki mtu. Mbwiga mbukuke mkola nyani kimwangu endo koja. Ah, mwanangu wewe tucheze kidogo kidogo. Kidogo nipe kidogo bwana, nipe bwana, hata nipe kidogo. Tukumbuke nyumbani mwanangu mtupa. Nipe kidogo. Kweli. Eh bwana, mambo mazuri kabisa. Eh bwana, unaniambiaje kwanza?
Ah, Mungu atasaidia.
Kabisa kabisa.
Kila kitu kitaenda sawa.
Shughuli iko vizuri kabisa. Zile mbio mbio zetu hawatoki hawa.
Zitakuwepo mara mbili, mara mbili.
Mara mbili atoki mtu. Eh bwana Msuva. Mbwiga mbukuke mkola nyani kibamkia gandukeke gandukaka levu asibai. Kidile Mwali kifika Sakola mgotoko momile. Tuko uwanja wa Entebbe hapa, nasemaje? Kila mtakana saba upata wingi msiba, atoki mtu.
Katonge.
Kama uko na bisho mwenzio.
Bwana, si unakuja huko au?
Eh. Kuna bisho. Wewe wote wawili wa bisho hapo. Mwantika naye bisho. Mwantika bisho wa zamani yule.
Eh bwana, niambie mwanangu kocha.
Basi unajua si mtu akukosa.
Sasa nitafanyaje? Nitamkata mwanangu kwa konjopele. Unaniambiaje wa Waganda atatuambia kitu kweli sisi?
Haiwezekani. Mara hii tunaonyesha kitu tofauti. Yaani mara hii tunaonyesha kitu tofauti.
Kweli kocha? Kweli? Atoki mtu?
Amini Mungu ya kabisa.
Nakubali mwanangu mchuzi wa chukuchuku.
Kabisa. Au fundi.
Mke niko na balozi wa Tanzania nchini Uganda.
Kaimu balozi.
Kaimu balozi. Jina unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Brigadier Generali Steven Mkumbo,
Bwana, ndiyo mzee wangu.
ni kaimu balozi wa Tanzania nchini Uganda.
Haya, unazungumziaje? Maana wewe ndio mwenyeji wetu, sisi tumezoka tu Tanzania hapa na kila shughuli na mwenye shughuli na mwenye shughuli ndio wewe.
Mimi ninaamini kabisa timu yetu itashinda, itashinda tena kwa mabao mengi sana, kwa sababu jinsi nilivyoona vijana wana ari kubwa sana,
Je, kwa wenzetu ambao Watanzania wenzetu wako hapa nchini Uganda
wako tayari kuisapoti timu yao na watakuja kwa wingi sana uwanjani kuishangilia timu ya taifa Tanzania siku ya Jumamosi.
kabisa siku ya Jumamosi, nyumbani kule umetokea wapi?
Mimi nimetokea mkoa wa Singida.
Singida kabisa.
Ndio.
Singida Singidani. Eh bwana, si mwingine kabisa, niko na balozi wa Tanzania ambaye anatuhakikishia kabisa mzee wetu na tabasamu kubwa, anasema kabisa kwamba hapa mambo mazuri na tumejipanga, wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu mliokuwepo huko nyumbani Tanzania. Tanzania woi.